Katika kaunti ya Garisa wametakiwa kuwapeleka watoto wao shuleni ili kunufaika na kupata elimu. Akiwa katika mkutano wa madrasa na kaunti ya Garisa, mbunge Dekow Mohamed amewataka wazazi wasiojiweza kulipia karo watoto wao kujiandikisha ili wapate hela za hazina ya maendeleo. Aidha, ameomba tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuongeza walimu wa zaidi wa ziada katika mkoa wa Kaskazini, kwani kuna walimu wachache baada ya walimu wengi wasio wenyeji kuondolewa kutokana na tishio la usalama wao. Eneo bunge la Garisa ni miongoni mwa maeneo ambayo yamerekodi idadi ndogo ya wanafunzi waliorejea shuleni mwanzoni mwa mwaka huu, jambo ambalo limehusishwa na hali ngumu ya ukame na umaskini.
Launch hiyo bursary. Na mimi nawasihi wamama na wazee wahakikishe ya kwamba wamefanya application yao ya hiyo bursary. Forms inapatikana kwa ofisi, kwa mashule. Grade 6 to junior secondary. We have one teacher in each school, which is not adequate enough to teach 14 subjects. Some of the teachers are arts teachers and some of the are in these schools. So tunaomba Teacher Service Commission wahakikishe ya kwamba we have adequate infrastructure for 100% transition as the government requires, and also for teachers to be deployed.